Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ni kwa mara nyingine tena nakuletea kipindi changu ambacho nilichokianza wiki iliyopita ambacho kilikuwa kina kichwa cha habari kikisema afdalu a'shabi wal bukhur lifakki sihr washayatin, yani mimea iliyokuwa bora kabisa na bukhuri, fukizo lililokuwa bora kabisa kwa ajili ya kubatilisha uchawi katika mwili wa mwanadamu na kubatilisha mashetani katika mwili wa mwanadamu. Yani ukitaka shetani liungue lipige kelele kabisa, yani naumia na niache, niache, narudi, sirudi tena, yani mambo kadha wa kadha. Tumia mimea hii ambayo niliyoweza kuieleza katika kipindi changu cha mwanzoni kabisa. Nilieleza mimea aina sita. Moja ya mmea wa kwanza nilieleza haltiti. Mmea wa pili nikaeleza ni bukhuru shadhabe. Mmea wa pili huo. Mmea wa tatu nikaeleza ni bukhur na ashabatu sidri. Mmea wa nne nikaeleza ni miski. Mmea wa tano nikaeleza ni babunji, na mmea wa sita nikaeleza ni qistil hindi. Sasa leo naendelea mmea wa saba, mmea wa nane, mmea wa tisa na mmea wa 10. Mimea minne nitakuelezea kwa siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Katika hii mimea ipo mimea ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaieleza moja kwa moja kwa kinywa chake, lakini pia katika mimea hii ipo ambayo ilielezwa tu kwa dhamira, bila kutajwa kwa majina. Kwa hiyo biidhnillahi subhanahu wa taala leo naanzia katika mmea wa saba, ambayo katika hiyo mimea yote 10 yote kwa ujumla wake nimeikusanya katika mkusanyo wa package hii inaitwa Tabkhir. Kwa wewe utaniambia tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka Tabkhir, ili uende kujibukhuria katika mwili wako au katika nyumba yako kwa ajili ya kubatilisha mashetani waliopo katika mwili wako, kwa ajili ya kubatilisha, kuyavunja nguvu na kuyateketeza mashetani waliopo ndani ya nyumba yako, ndani ya duka lako, sehemu yako ya biashara, au kuteketeza machawi yaliyopo ndani ya mwili wako, kuyaua machawi yaliyopo ndani ya mwili wako, au kuua machawi yaliyopo ndani ya nyumba yako au ndani ya sehemu ya mlango wa biashara yako. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, nataka Tabkhir. Sasa mmea wa saba unaitwa warqu al-murri, muru. Muru hii anasema min dhamni al-ashya'i allati athbatat at-tajaribi fa'aliyatiha fi al-qada'i ala sihri wal-janni. Anasema majani ya muru ni moja ya mmea ambao umethibiti kabisa, yani katika hali ya majaribio ya aina mbalimbali ya kuweza kuondosha uchawi katika mwili wa mwanadamu na kuweza kumuondosha jini katika mwili wa mwanadamu. Mmea wa muru umethibiti vizuri kabisa kuonyesha utendaji wake uliokuwa mzuri. Lakini pia wanawazuoni wakasema wahuwa anasema haithu anna warqul mur yusabbibu halati min alghithyani shadid alashkhas almashhurina haithu annahu yusabbibu ihtinaq alghinni. Anasema majani ya muru na hata mafuta ya muru vile vile, yote kwa ujumla wake, mafuta ya muru, majani ya muru, mizizi ya muru, hata magome ya muru, yote kwa ujumla wake, au mmea wa muru wote kwa ujumla wake unafanya kazi nzito sana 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 ya kuweza kuondosha uchawi na mashetani katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mmea huu unasababisha ghithiani, yani mtu atakapoupata kwanza unamsababishia kama ile reha ya kutaka kutapika tapika fulani hivi.
Kwa hiyo inapelekea hata kama kuna vitu vipo ndani ya tumbo ukaweza kuvitapika vile vile, ukaweza kuviondosha. Unaweza ukaitumia hii na ukapata kutapika machawi, mahirizi na mambo kadha wa kadha ndani yake. Lakini pia unapoitumia hii muru inaenda katika tumbo kama kumnyonga shetani ndani ya tumbo lako au ndani ya mwili wako, na ndipo pale utasikia mtu mwingine anapiga kelele, basi niachieni, sirudi tena, niachieni, nimemwacha. Unazidi kufukiza tu, unamfukizia shetani yule katika hali ya namna hiyo. Lakini wayajibu alaika an taquma biistinshaqi raihati zaiti luz wa tabkhiri alwaraqatu almuri wa tanawulu ba'd habat alruz ala riqi fi sabahi bakira. Asema vile vile unaweza ukatumia utaratibu huu kwamba ukapata hii muru, mafuta yake ukawa unatumia kwa kunusa. Hii inaenda kuondosha uchawi na kuua uchawi ndani ya mwili, lakini pia kumuua shetani ndani ya mwili. La, unaweza ukatumia muru kwa ajili ya kuula, ukala muri, au ukatumia majani ya muru kwa ajili ya kujibukhuria, au ukatumia matunda ya muru ukawa unakula asubuhi mapema kabisa kabla ya kitu chochote kile ukawa unakula. Kwa hiyo ni mmea ambao umeelezwa kitaalamu kwamba unaweza kumteketeza machawi na kuteketeza mashetani katika mwili wa mwanadamu. Mmea huo nimechanganya ndani ya mimea sita mingine iliyotangulia kuieleza. Ama mmea mwingine unaitwa arkasus. Alkasusi imekuwa mashuhuri sana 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 kwa wanamume kwenye vijio vya kahawa, kwamba alkasusi pia inafanya yale mambo ya tendo la ndoa na kadhalika. Imekuwa ni maarufu namna hiyo. Lakini kumbe alkasusi ina uwezo mwingine tofauti na wewe ambao hutambui. Nisikilize ndugu yangu, wewe unapenda sana kunywa alkasus. Tunasema min adhamin al-a'shab allati yatimu istikhdamiha bikuthrati fi fakki sihri huwa alkasus, kwamba moja ya mmea ambao unaweza kufanya kutibua na kuharibu mipango yote ya kichawi au uchawi ni alkasus. Kivipi sasa? Tunasema haithu annahu ya'mal ala idha'i jinni bishaklin kabir, kwa sababu arkasusi ina uwezo mkubwa wa kumuudhi jini aliyetumwa katika mwili wako. Wa ya'mal ala tard aljinni min aljismi, lakini pia inafanya vile vile kumfukuza jini katika mwili wako. Watakhalusu min almasi, lakini pia itakuweza kukuponyesha tatizo lote la kurogwa au tatizo lolote la kupatwa na shetani. Wayumkinuka an tastakhdama kadihani liljismi au ihraqihi watabkhiri almanzil bihi. Anasema pia unaweza kuitumia arkasus kama mafuta ukawa unajipakaa, au unaweza kuitumia arkasus kama kwa kuichoma na kujifukiza wewe mwenyewe mwili wako au kuifukiza nyumba yako kwa ajili ya kuepusha uchawi na kuepusha mashetani ndani ya nyumba. Wayumkinu aidha an yatimma shurbu kamashrubi halwi litakhallusu min as-sihr wal hasad, lakini pia unaweza ukawa unainywa alqasus kwa njia maalum kama tiba kwa ajili ya kuweza kujiponyesha machawi na kujiponyesha hasadi ulizofanyiwa na wanadamu na majini. Sasa ninyi mliopo katika kahawa ambao mnatumia kahawa huko mnapata arkasusi, nyinyi mnatumia kama kinywaji, hamtumii kama tiba. Sasa moja ya arkasusi ipo katika mchanganyo huu, inaitwa tabkhir, na arkasusi hum ni dawa ya nane iliyopo katika mchanganyo wa tabkhir. Huyo naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, nataka tabkhir, na mimi nitakupatia kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ama mmea wa tisa unaoenda kumuua jini katika mwili wako, katika tumbo lako, au uchawi kuubatilisha kwa njia ya kujifukiza ni ausaj. Ausaj ni mmea maarufu sana sana sana, na hasa kwa wale watu wa sunna. Angalia Mtume Musa alayhi salam, moja ya fimbo yake aliyokuwa akiitumia ilikuwa inatokana na mmea unaitwa ausaj. Subhanallah. Sasa mmea huu wa ausaj Nini anasema? Min dhamn al-ashab allati ta'mal ala tard al-jinni wa fakku amalu sihri huwa ashabatu ausaj. Anasema moja ya mmea ambao unaofanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwafukuza mashetani na majini popote pale, na hata pia kuweza kuharibu na kuteketeza chawi katika mwili wa mwanadamu. Moja ya mmea unaofanya kazi nzuri kabisa ni mmea unaitwa ausaj, ambao nao nimeuchanganya katika mchanganyo huu, na mmea huu katika mchanganyo huu utakuwa ni mmea wa 9, nao unapatikana katika package hii. Sasa wallati yatimu istikhdamiha min qabl jamii almualijina min qibali jamii almualijina alqudamai. Asema ausaj ni mmea ambao ulikuwa ukitumika sana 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 kwa matabibu mualijina, ni matabibu wengi sana, tena kudamai wa zamani sana, wazee wa zamani sana walikuwa wakitumia sana mmea huu wa ausaj. Wayatimu istikhdamiha fi biladi alarabi wa khasatan Saudia. Anasema na mmea huu wa ausaj unatumika sana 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 kubatilishia uchawi na kufukuza mashetani katika mwili wa mwanadamu na machawi katika mwili wa mwanadamu. Mmea huu wa ausaj unatumika sana kubatilisha uchawi katika nyumba za watu, unabatilisha mashetani katika majumba ya watu, sana sana katika miji fi biladi al-arabi, miji ya Kiarabu wanatumia sana mmea wa ausaji. Matabibu wa Kiarabu katika miji ya Kiarabu wanatumia sana mmea wa ausaji, wa khasata Saudia, na hasa hasa katika nchi ya Saudia mmea wa ausaji huwezi kuukosa kwa mtabibu wa aina yoyote yule. Mmea huo na mimi nimeuchanganyia katika tabkhiri hii, fukizo hili la kuondosha machawi na mashetani kwa kujifukiza. Wayatimu istikhdamiha mughliyi ma yatimu kaghusuli mithlu asidri. Tusema huu mmea pia utautumia mughali, ukaweza kuchemsha pia ukatumika kwa matumizi mengine, ukaenda ukakoga, unachemsha unakoga, unachemsha unakoga, katika hali ya kubatilisha uchawi na kubatilisha mashetani katika mwili wako. Ama mmea wa 10 ambao unapatikana katika mchanganyo wangu huu nikaupa jina inaitwa tabkhir, yani fukizo kwa ajili ya machawi na mashetani. Mmea wa 10 ulioko humu unaitwa Kafu Maryam, unaitwa Kafu Maryam. Nikijidubwasha fulani kipo kama duara tu hivi, halafu hapa chini ndo kunakuwa na mizizi, lakini chenyewe kimejikunja namna hii. Ni mmea huo. Tunasema tuaddu min afdal anwa'i a'shabi wa tustakhdamu fi kathiri min anwa'i bukhur wallati tustakhdamu min ajli fakki as-sihri. Tunasema mmea huu wa Kafu Maryam ni moja ya bora ya aina ya mimea ambayo huweza kutumika kwa wingi sana kwa ajili ya kujifusha ili kuweza kubatilisha uchawi katika mwili wa mwanadamu, lakini pia kufukuza mashetani katika mwili wa mwanadamu, watakhalusu min a'mal, na kuepukana na amali zingine zitakazoendelea kufanyika baada ya wewe kuwa umeshajibukhulia na kuharibu huo uchawi uliopo katika mwili wako. Sasa zile zingine chawi zitakazoendeleza kutengenezwa huko zisiweze kukufika. Moja ya mmea bora kabisa unaitwa Kafu Maryam. Tunasema haithu annahu la yujadu khiltatan bukhur illa wa tahtawi ala kaffi Maryam. Anasema kwa watabibu wengi sana, hasa matabibu wa Kiarabu katika nchi za Kiarabu, huwezi ukakuta kuna fusho limetengenezwa kwa ajili ya mtu aende kujifushia, katika fusho hilo ukakosa mti wa Maryam, yani Kafu Maryam, yani hauwezi ukakosekana katika fusho. Na ndio maana na mimi nikaweza kuukusanya kama jinsi wataalamu walivyokwisha eleza, na mimi natumia sana mafusho haya kwa ajili ya kufukuza chawi katika mwili wa mwanadamu na kufukuza mashetani katika mwili wa mwanadamu. Moja ya mmea ulioko humu ambao ni mmea wa 10 unaitwa Kafu Maryam. Tunasema watustakhdamu ma habatu albaraka wa bukhuru aljawi wa qisti walhindi walibani dhikr. Sasa kwa sababu tu Kafu Maryam pia imeweza kutumika humu, pia nikaweza kuongeza na vitu vingine ambavyo ni vya ziada sasa vya ambavyo ni usia.
Tuliopewa na mashehe zetu sasa, zile ijtihada sasa za wanachuoni, tukapewa kwamba katika mchanganyo huo ili uongeze na nguvu nyingine. Subhanallah. Akasema ongezea mbegu za habatul baraka, yani ile habati sauda, ongezea ndani yake, na mimi humu imo habati sauda. Lakini pia jawi, ubani unaoitwa jawi upo humu. Au pia kuna kitu kingine inaitwa qistul hindi ambayo tayari yenyewe tushaielezea katika, nadhani ulikuwa ni mmea wa sita, qistul hindi ipo humu. Lakini kitu kingine ubani dhukura upo humu. Wadhalika faku sihri wa takhallusu min a'mali alhasad. Kwa kufanya michanganyo hii iliyopo katika package hii itaenda kufaki sihri, yani kuondosha uchawi, kuteketeza kabisa uchawi katika mwili wako, iwe ni wa nje au wa ndani ya mwili, basi utateketezwa kwa wewe tu kujifukiza. Lakini watakhallusu min a'mali alhasadi, lakini pia utaweza kuepukana na kazi zote za mahasidi na uhasidi wao. Watu wanaokufanyia hasadi, watu wanaokufanyia uhasidi wao, unaweza kuwa unatumia hii na zile hasadi zao zisikufike. Ikhwan, ndugu zangu, hii ni mimea 10 ambayo nilikuwa nimepanga kukuelezea, na hii ilikuwa ni sehemu ya pili nikimalizia kipindi changu kilichotangulia ambacho kilikuwa na jina lake, anwani yake ikisema afdal a'shabi wa bukhur lifaki sihr wa shayatin, bora ya mimea na bukhuri ambazo unaweza kujifukiza na mimea hiyo na bukhuri hizo ili kwenda kuharibu haribu na kuteketeza machawi yote yaliyopo katika mwili wako na mashetani wote waliopo katika mwili wako. Kwa hiyo hapa tunaenda kufungua minyororo yote na vifungo vyote vya kishetani na vya kichawi. Dawa hii itatumika kwa Muislamu, dawa hii itatumika kwa Mkristo, dawa hii itatumika kwa Buda, kwa asiyekuwa na dini na mtu yoyote yule, haibagui dini wala kabila, biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kumbuka dawa hizi zimeelezwa, fanya marejeo katika kitabu kinachoitwa Tashilul Manafi'i fi Tibbi wal Hikmat, almushtamilu ala shifai al-ajsami wa kitabu Rahmat. Taalif, kimetungwa kitabu hicho na mwanachuoni anaitwa Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr al-Azraq. Ni mwanachuoni mkubwa kabisa wa tiba za sunna, ameeleza kiundani na ufasaha. Fanya marejeo huko utaona haya niliyokueleza kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikhwan, ndugu zangu, ama mimi nitaishia hapa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Nikutakieni afya njema, nikutakieni mafanikio mema. Allah akulindeni na wachawi, Allah akulindeni na chawi, Allah akulindeni na mashetani wote na kila kipitacho usiku na mchana, isipokuwa akukutanisheni na kila kinachopita usiku na mchana kilichokuwa na cha kheri kwa idhini yake Rahmani. Inshallah nikuage, wabillahi tawfiqi, dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.